Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ndugu wa Kiislamu, tunaendelea na darsa zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumemaliza katika maudhui iliyokuwa ikizungumzia masharti ya funga. Leo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaingia katika kipengele chengine au maudhui nyingine inayozungumzia kuhusiana na nguzo za funga. Na funga ina nguzo mbili muhimu kabisa ambazo kuwa inampasa kila Muislamu aweze kuzitambua nguzo mbili hizo na kuzitekeleza ipasavyo. Nguzo ya kwanza katika nguzo mbili hizo ni nia. Na funga kama tunavyoelewa ni ibada ambayo kuwa hatufahamu maana yake ni nini, na hata kama itadhihiri kwa watu baadhi ya hikma, lakini lengo kubwa la kwa nini tuambiwe tufunge hakuna anayelijua isipokuwa ni mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kuwa ametokea fardhi hii na akatulazimisha kuitekeleza, ikiwa ni rehma kwa waja wake na kuwatakia wepesi juu ya mazito walionayo, kwa sababu yeye Allah ndiye anayejua lipi ambalo kuwa linatengeneza nafsi za waja wake na kuziweka katika njia ambayo kuwa iko sahihi. Je, ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latifu al-khabir, hivi hajui aliyeumba hali ya kuwa yeye ni mpole mwenye habari zote? Kwa hivyo kutokana na hayo, funga imekuwa ni ibada ambayo kuwa maana yake uhalisia hatuwezi kuifahamu. Kwa hivyo wanawachuoni wanasema kila ibada ambayo kuwa hatuifahamu maana yake ni nini, ni lazima kuhudhurisha nia ya kitendo hicho kabla ya kuingia katika kitendo. Na hiyo ndio kauli yenye kutegemewa kwa jumhuri ya wana wachuoni. Bila ya shaka pia ni kauli yenye kutegemewa kwa Sheikh Ahmed Al-Khalili na Sheikh As-Saidi Al-Qannubi. Na hii inapata nguvu kwa kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa hao zaidi ya kumwabudu Allah na kumtakasia yeye dini peke yake. Kwa hivyo hakuna funga bila ya nia, kama ilivyokuwa kauli ya jumhuri ya wanawachuoni na kauli katika madhehebu ya Kiibadhi, na ndiyo sahihi ambayo kuwa inajulisha inapata nguvu kutokana na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano wa hadithi, innamal a'malu binniyati, hakika ya matendo yote ni kwa nia. Innama sihhatul a'mal, hakika ya kusihi matendo ni kwa nia. Kwa hivyo namna ya nia ama sifa yake, mwenye kutaka kufunga anuie kufunga kwake huko kujizuia na ibada hii ya funga. Tumefahamiana? Wa illa lam yujzihi imsakuhu mahma tala, yani ajizuie katika ibada, anuie katika ibada yake afunga kwamba anajizuia. Anajizuia na nini? Tutakuja kueleza kile ambacho kuwa kinaondosha funga, kile ambacho kuwa hakifai, aeke nia hiyo. Lakini kama hakuweka nia hiyo, basi itakuwa kujizuia kwake ni bure, kwa sababu kusihi kwa matendo na kukubaliwa kwa matendo yamefungamanishwa na nia zake, kama ilivyojulisha hadithi tuliyoitaja hapo nyuma kabla ya kidogo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuelimishe tusiyoyajua na atujuze na atujalie kuyafanyia kazi yale ambayo kuwa tunayajua.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.